Katika kila maeneo yetu lazima tuoneshe ile quality au standard ya Mungu. Na ndio maana hata katika mada yetu ya leo, integrity, it's part of purity.
Mm. Mm. Yes.
Yaani hauwezi kama hauko na pure heart, hauko na neno la Mungu ndani yako, ni ngumu kuishi kwa uadilifu kama ambavyo inatakiwa.
Mm. Mm.
So nilianza muda mrefu kidogo, nilianza 2017, nikawa nafanya vitu vichache.
Kabisa. Mm.
Mpaka sasa tumekuwa tukifanya matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakiwaleta vijana pamoja kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya kujifunza, camp mbalimbali za mafunzo, ya activity mbalimbali ambazo tumekuwa tukizifanya.
Mm. Mm.
So huko mbele tutakuja tena Boresha kwa ajili ya kuwaalika kwenye matukio mengine.
Waamini wengi ama Wakristo wengi wamekuwa na changamoto sana nje ya kanisa. Namna gani wanaweza kumaintain integrity yao hasa makazini. Limekuwa ni jambo ambalo linasumbua watu wengi, na kuna wakati mwingine ukifika kazini ukauliza mtu fulani hivi ameokoka, au ikatokea kwa bahati mbaya akatokea mchungaji wako akaja kanisani akakusalimia, Bwana asifiwe mpendwa. Watu wengine wanaweza wakashangaa kwamba he, hivi huyu ni mpendwa kumbe, kwa sababu namna ambavyo huyo mwamini ame maintain integrity ni kinyume na vile ambavyo inatakiwa hasa kwa mwamini
Huwa unakuta kuna changamoto kubwa sana ya mtu kutambulika kama mtu mwamini kwa mujibu wa matendo yake nje ya kanisa.
kwa mujibu wa matendo. Yes.
Yaani ukimkuta kanisani, ukimkuta anahubiri, ukimkuta anaimba kwaya, ukimkuta anacheza, unasema yes, huyu ni mtumishi wa Mungu.
Mm. Yeah.
Lakini ukimtoa pale sasa ukamweka sehemu nyingine, yaani ni ngumu sana kutambua.
Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Kwa sababu nadhani watu wengi tumefika katika hatua ambapo mahusiano yetu na Mungu yamekuwa ni ya kusuasua. Unajua inakuja shida wapi hadi tunashindwa kuwa na uadilifu? Labda tusaidiane, labda kuna mwingine anasema nasikia mnataja integrity, ni kitu gani?
Mm-hmm. Integrity, yes, yeah.
Integrity ni uadilifu.
Mm.
Uadilifu ni nini? Ni kutenda kwa uaminifu na kutenda kwa utaratibu ule ambao utakuwa unaongoza maisha yako kwa kiwango kinachotakiwa.
Mm. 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 Mm-hmm.
Kwamba unachokisema ndio utakachokifanya na unachokifanya ndio kinachotakiwa kufanyika.
Mm-hmm. Mm.
Mfano tutolee, labda nimesema labda mimi Miriam, labda niseme labda ningekuahidi niseme nitakuja kwenye kipindi alafu nisitokee, nisitoe taarifa yoyote, maanake pale sijawa mwadilifu, sijafanya kwa integrity.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Yaani nimesema lakini sijatenda kile nilichokisema.
Yes. Kabisa.
Kwa watumishi wengi wa Mungu tumekuwa ni watu ambao sio waadilifu kwa sababu tunasema vitu ambavyo hatuviishi.
Mm.
Kwamba unasema mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini matendo yako hayafanani. Labda kule kazini wewe ndo mpigaji wa kwanza, wewe ndo mtu, yani watu wakitaka mishemishe zote wewe ndo, yani wewe ndo kontao mwenyewe wa kukupata, alafu unajiita mtumishi.
Mm. Mm-hmm. Okay. Yeah. Mm.
Inakuja kuwa changamoto kwa sababu nafasi ya Mungu haijawekwa katika uzani unaostahili.
Mm-hmm. Okay.
Kwa sababu neno la Mungu likitujaa ndani yetu, kuna kitu kitaka kufanya vina click ndani kwamba hapana, hiki sio sawa.
Mm. Mm. Yes. Hapana. Hiki sio.
Yeah. Lakini kama haijajaa neno la Mungu, maana sasa namna ya dunia ndio itakayojaa.
Mm.
Ambapo sasa ukiona kagap tunaona unapita nako yani.
Mm. Mm.
You see? Kwa changamoto imekuwa ni kubwa, watu wa Mungu tumekuwa wa mchongo, naweza nikasema, kwa sababu hatumpi Mungu nafasi yake anayotakiwa, kiasi kwamba hata huko duniani hatumtangazi yeye sasa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Kabisa.
Hata ukikutana na mtu, kuna mtu ushakutana naye unamwambia Bwana Yesu asifiwe, afu anaweza asiseme amina. Afu akapiga amna, yani
Anaogopa yani anapiga chenga na yuko kwenye mazingira ambayo ni tofauti na kanisani.
akapiga chenga kwa sababu anajua. Yeah. Ni tofauti na kanisa kwa sababu anajua hapa watu wanaonizunguka wote wanajua kabisa mimi matendo yangu hayafanani. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kama ulivyosema.
Okay. Yeah, nimekuwa najifunza jambo moja.
Ndio.
Integrity inaanzia kabisa kwanza kwa mtu kuwa amejaa neno la Mungu.
Kabisa.
Mwamini anapokuwa amejaa neno la Mungu ndani yake, kuna namna ambavyo atabehave.
Yeah.
Tunasema kila fundisho ama kila doctrine ina mwenendo wake, ina namna ya kuenenda.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo mwamini yoyote ambaye hana neno la Mungu likiwa limejaa kwa wingi ndani yake, kama ulivyosema, maana yake ni kwamba tutaona kuna errors kwenye namna ya utendaji wake, namna ambavyo ana behave. Moja ya ukisoma Wagalatia sura ile ya 5, kuanzia mstari wa 20 nasema kwamba tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole pamoja na kiasi.
Kabisa. Uvumilivu, wema, fadhili, kiasi.
Uaminifu ni moja ya vitu ambavyo vimewekwa, vimekuwa listed pale kama matokeo ya mtu kuongozwa na Roho wa Mungu.
Ndio. Kabisa.
Na kama kweli mtu ni mwamini, maana yake ni kwamba tutaona akiwa anaongozwa na Roho wa Mungu. Na moja ya hilo tunda ama moja ya matokeo ya mtu kuongozwa na Roho wa Mungu ni uaminifu.
Ndio.
Kwa hiyo kwanza kabisa tunaona mtu yeyote ambaye amejaa Roho na ana neno la Mungu anaweza kuwa na integrity.
Kabisa. Kabisa.
Wewe mfano Miriam, mimi nikikuuliza several times, unaweza kutupa labda vivid example uwapo makazini ama eneo lolote lile, unafikiri kitu gani sana kinawabana watu kutoka katika values zao za imani wakaanza ku compromise vitu vingi?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu mimi nafahamu watu wengi sana kutoka katika maandiko ambao wamekuwa na integrity, lakini pia kuna wengine ambao wamewahi kucompromise integrity zao. Na sisi kwenye mazingira yetu ya kila siku tunatamani tujue, watu wengi sana, pengine watu wanaosikiliza, kuna wengine wana compromise vitu lakini hawajui kwamba wana compromise.
Ndio. No compromise.
Kitu gani hasa kinapelekea watu wanakosa hiyo integrity? Ndio tumejua kwamba ndio ni watu, mtu akiwa amejaa neno anaweza ku walk in the spirit, lakini kuna vitu ambavyo vina trigger, kuna vitu ambavyo vinasumbua, vinaleta matatizo, watu wanajiingiza huko kwenye kucompromise vitu vingi, yeah.
Ndio. Kikubwa kwanza ni kinachoweza kikapelekea watu kucompromise, ninachoona sana sana ni kukosa imani. Unajua imani, kinyume cha imani ni hofu, eh?
Yes.
Na hofu inakupelekea uone kama maisha hayataenda kama hautafanya manuva A, manuva B, manuva C.
Sawa sawa.
Unaona? Kwa mtu anaweza akawa yupo kwenye nafasi amepewa, hata tuseme watu wanapewa vyeo vikubwa, lakini kwa sababu haamini kama Mungu anaweza akamvusha, akambariki, akamfungulia milango, haamini hivyo.
Haamini, yeah.
Yeah, anaona kwamba sasa hapa kuna hadi kuna watu wameamua kuleta maandiko ambayo hayapo kwenye neno la Mungu kwamba jisaidie nami nitakusaidia. Sijui kama ni Biblia gani, huenda labda mimi sijasoma kitabu mbele ya Ufunuo, labda kipo sijawahi kukiona.
Hapana, haipo kabisa katika Biblia. Okay.
Lakini kuna kuta kabisa ni mwamini anakuambia Biblia inasema jisaidie na mimi nitakusaidia, you wonder which Bible.
Oh.
Ndio hicho kinapelekea watu wanakuwa wanakosa integrity. Kwa sababu gani? Anaamini kwamba ana nafasi ya kujipambania. Anaamini kwamba maisha bila kuwa na makeke mengi hawezi akatoboa.
Hawezi akatoboa.
Yes, kwa unakuta mwisho wa siku mtu badala ya kufanya kile ambacho anatakiwa kukifanya kwa usahihi ili aweze kupromotiwa, anakuwa anapiga kona kona nyingi. Mimi naweza nikatolea mfano like mimi sijamaliza shule siku nyingi, nimemaliza shule 2021.
Okay. Okay.
Yes, and soon after finishing school nilipata nafasi ya kuanza kufanya kazi mapema.
Okay. Okay.
Lakini katika kipindi chote hiko hakuna kipindi ambako labda nimewahi kupiganisha yani yes, ili upate sehemu.
Yeah, ili upate sehemu. Yeah.
Yes, lakini Mungu amekuwa akifungua milango. Sina connection, sina network kubwa ya kwamba familia yangu sijui ni watu ambao, yani familia yangu mimi labda ndio tuseme kwa upande wangu mimi, yeah, sina backup kwamba na mjomba yuko serikalini na mjomba yuko sijui kwenye kampuni, sina.
Okay. Yeah. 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 Yes.
Lakini ile ukimtegemea Mungu anakuinulia watu, anakuinulia vitu.
Anakuinulia watu kabisa.
Hawakujui, hawajui, lakini wana take trouble bila hata wewe kufanya kitu ambacho hakimpendezi Mungu.
Okay.
Unajua kuna tofauti ya ile mtu amekuspot unafanya kitu kizuri akwambia Miriam, nimependa unachokifanya.
Yes.
Tuna nafasi hapa, njoo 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 tusaidie. Ni tofauti na wewe ukasema sasa kuna bahasha hapa, mkipata nafasi niiteni. Yes.
Mniweke, yeah.
Hivi viwili vitatokea kulingana na tunavyojiposition vizuri.
Okay.
Na sasa tunasema integrity inapelekea tena inakupromote, you see? Ukishakosa uadilifu, imagine unamfuata mtu unamwambia kuna hela hapa nataka nikupe, unipa nafasi.
Yeah.
Kama ni mtu na yeye ni mwadilifu hawezi kukupokea.
Hawezi.
Anasema huyu mtu hafai.
Yeah.
Kama anaweza kufanya hivi, hata nikimweka hapa kesho na kesho atafanya hivi.
Manake atafanya hivi.
Huo ndio utaratibu wake wa maisha.
Yes. Yes.
Lakini ukikuona uko bold, una msimamo, unataka kufanya vitu kwa namna inayotakiwa, kwa standard, unatunza muda wako, unafanya majukumu uliyopewa na ni mkweli na ni mwazi. Of course kuna muda unaweza usideliver kitu kwa ubora unaotakiwa, lakini katika namna ya kujifunza unaweza ukaadmit, jamani sijafanya vizuri hapa, nitajitahidi, kuliko kuwa tena muongo. Yes, you see.
Muongo, yes.
Kwa mwisho wa siku inatupelekea tunakuwa ule wasiwasi wa maisha na uoga na hofu ya kutaka kutokuonekana wabaya, tunaanza kuwa watu wa ovyo sasa mwisho wa siku.
Yeah, yeah. Okay.
Tunakosa uadilifu, tunakosa integrity.
Nakosa uadilifu.
Unakuta labda umechelewa let's say kazini. Ni swala tu la kusema samahani bosi, usafiri nimekwama kwenye foleni.
Yes.
Of which ni kweli.
Yeah.
Lakini unasema naumwa, nimefanya nini? Ukiumwa kweli Mungu akikubalia, akikubless na ugonjwa ambao umeutaka.
Umeutaka mwenyewe.
Yes.
Okay. Ulichokisema ni ukweli.
Yeah.
Sehemu nyingi sana ambazo kunakuwa na opportunities za kazi, nimegundua ya kwamba kuna baadhi ya watu sasa, kwa mfano waajiri kama wakiwa ni wa dini nyingine, wamejikuta ya kwamba wanalazimika kuamini ya kwamba walokole ni watu wasumbufu sana kwenye kazi, hasa inapokuja kwenye swala la integrity.
Yeah. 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 Yeah, ni kweli. Yes.
Yeah, utamwambia njoo kazini saa 1, utamwambia njoo kazini kila siku. Kuna siku atakwambia kwamba mimi yeah, naenda kwenye maombi, naenda kwenye kwaya, naenda kwenye ibada nyingi.
Na maombi. Naenda kwenye kwaya.
Sio vibaya kwenda kwenye ibada. Tunaona kuna watu wengine wao wanasali hata mara 5 kwa siku.
Yeah.
Lakini inapokuja kwenye swala la uwajibikaji na uadilifu wako mbele. Sio wezi, sisemi kwamba wote, lakini sio wezi.
Yeah. Yeah.
Lakini hawa hao tumekuwa tunapokea malalamiko mengi sana kutoka katika ulimwengu mwingine sasa wa secular, katika kazi na kwenye shughuli zetu za kila siku. Walokole ndio wanaongoza kwa visingizio vingi makazini, lakini kazi hazifanyiki. Walokole wanaongoza kwenye visingizio vingi, kwenye kukosa uaminifu mnapokubaliana jambo, na hii imekuwa sasa ni wimbo. Mtu akisema bana, nimepokea barua hii, barua ya mtu anaomba kazi, bosi anauliza kwamba huyu ni mtu gani? Ni Mkristo ama sio Mkristo? Huyu ni Mkristo, tena anaonekana ameokoka. Huyo sitaki kabisa, sitaki kabisa. Huyu anaonekana atakuja kuniletea matatizo. Kitu gani kinafanya watu wanakosa imani kwa waamini na wanapata imani kwa watu wengine ambao kabisa hata sio waamini, kwamba wao wanaweza wakafanya shughuli hiyo vizuri sana? Nimekuwa nafikiria sana hilo jambo.
Yeah, mimi hilo kwanza ni jambo ambalo binafsi huwa linanisikitisha nikisikia, kwa sababu ninaona kabisa ni tunamtukanisha Kristo. Yeye Mungu anataki, ni Mungu wa viwango na ni Mungu wa ubora.
Kristo, yeah.
Shida inakuja ni siku hizi watu tumekuwa tunajisahau sana, watu wamekuwa wakijisahau sana kwamba kubalance vitu. Kweli wewe ni mtumishi wa Mungu, kweli una huduma kanisani, kweli una kazi, kwa nini usipangilie mambo yako yakatakiwa? Mfano mimi labda ni mtumishi wa Mungu, nina familia, ni mke wa mtu, ni mama wa mtoto wangu, siwezi nikasema kwa sababu niko na kazi nisimjali mtoto, sio kweli. Au nikasema kwa sababu na mtoto basi nisijali kazi yangu, hapana. Nikupangilie vitu vyako ili mwisho wa siku uonekane kwamba kweli mtumishi wa Bwana uko responsible kila eneo unaloweza. Mfano labda kanisani sitaweza kutokea Jumatatu mpaka Jumapili, lakini labda kuna ratiba ambayo nitaweza kuifanya kwa uaminifu. Like najua kabisa mimi ibada ya kwanza ya Kiingereza kila siku kanisani kwangu lazima niwepo, niimbe, nifundishe watoto, nifanye hivi, yani vitu ambavyo vinanihusu ninavifanya kwa uaminifu, ili na kesho Jumatatu niwepo kazini kwa mwajiri wangu kwa wakati, na muda wake ukiisha nirudi nyumbani niweko kwa wakati kwa mtoto wangu na mume wangu.
Yes. Yeah. Kabisa. Usiwe na visingizio kabisa makazini.
Yes.
Yeah.
Yes, na bado nina familia yangu na bado na biashara zangu binafsi. Kila kitu kinipate kwa wakati unaotakiwa.
Unaotakiwa.
Kwa kweli hayo mashtaka yamekuwepo kwa sababu watu tunaambiwa watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Maarifa.
Kwa mtu anaona kwamba akiwa mwingi sana kwenye baadhi ya vitu akapungua huku ndo anakuwa mtu bora. Na mtu anakuja unakuta kabisa anaona hata tushie kufanyia mtu interview kwenye biashara, unamwambia kwa hiyo sasa utakuja kazini, anakuambia sawa nitakuja kazini, lakini kesho hatokei. Ukimpigia kwa nini tulitokea mkesha, hatukutokea. Sasa kwa sababu unataka kumsaidia, unaambia unajua tufanye hivyo vitu, Mungu ni wa utaratibu.
Yes. Yes. Yes.
Uliona unamkesha ungepiga simu kwamba ninamkesha sitaweza kuja, na tuweke utaratibu kwamba mimi kila siku fulani nitakuwa na mkesha, ili tujue kazi tunazipangaje, kwamba utafanya mpaka saa 10 uondoke kwenye mkesha, kesho uje kazini saa 3 badala ya saa 1 kamili.
Kabisa.
You see?
Sawa sawa.
Kwa hiyo nadhani katika watu wa Mungu tuna haja ya kupeana maelekezo na semina ili tusichafue jina la Kristo.
Kabisa.
Kwamba kumtumikia Mungu sio excuse ya kuwa mtu wa ovyo. Na kuwa na kufanya kazi au kuwa na vitu vingi vya kufanya nje sio excuse ya kuacha nafasi ya Mungu katika maisha yako. Unaweza ukaomba ukiwa kazini, sio lazima utoke kazini uende sijui wapi ndo ukaombe. Kama ratiba zimekubana, muda wa lunch yupo, una lisaa lizima liko free pale.
Sawa sawa.
Kwa nini usilidevote kwa Mungu wako ili muda mwingine usitingishe mambo ya watu?
Kabisa. Integrity imeonekana kwamba ni jambo ambalo watu wengi hawakai katika mzani.
Yeah.
Watu wengi wamekuwa wanapelea katika mzani, hasa waamini. Tumekuwa na malalamiko mengi sana kutoka kwa watu wengine huko nje wakiwa wanadai ya kwamba waamini ama Wakristo sio watu wa kuaminika kabisa na hawana uaminifu inapokuja kwenye swala la integrity. Watu wengi katika maandiko walikuwa na flaws na walikuwa na vitu ambavyo vilikuwa ni kama udhaifu.
Kabisa.
Ukiwasoma kina Musa, ukiwasoma kina Nuhu, watu wengi sana. Lakini mimi na mke wangu tukawa tunapiga story, tukacheka, tukasema kwamba kila ukijaribu kutafuta flaw ya Yusufu unakosa.
Yeah, Yusufu.
He was a very upright person, a man of integrity.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Tunaona safari yake kuanzia kuuzwa na ndugu zake na mpaka anafika kwa Potiphar.
Ndio. Yeah.
Na anakuwa tempted na mke wa Potiphar.
Kabisa.
Lakini bado ana escape kile kiunzi. Sio rahisi kwa vijana wengi tunawafahamu kuescape kwenye kiunzi kama hiko.
Yeah, kabisa. Yeah.
Lakini Yusufu anatupa picha kamili ya namna ambavyo kijana anapaswa kuwa. Kijana anapaswa kuwa na integrity katika mambo yote bila kucompromise jambo lolote.
Kabisa.
Yusufu akiwa anapimwa katika mzani wa maandiko, ya namna gani ambavyo amekuwa na integrity. Tunaona kabisa kwamba mzani una balance.
Yeah.
Akiwa hakutwi katika hiyo kukosa integrity, kucompromise.
Hatia.
Mimi nimekuwa navutiwa sana na kijana Yusufu, namna ambavyo amekuwa akionyesha integrity na ni mfano wa kuigwa kwa watu wengine ambao ni sisi vijana pia.
Yeah. Yaani ni kweli. Hiyo ukiangalia kwenye Biblia unajua ina watu wengi sana ambao wamekuwa wakithibitisha kwamba inawezekana kuishi kwa viwango ambavyo vinatakiwa, kwa uadilifu, kwa integrity. Kama tumemtolea mfano Yusufu, kwa kesi yake, unajua tunaweza tukarelate kabisa na mazingira yetu sasa hivi.
Yeah.
Unajua Yusufu alikuwa katika mazingira ambayo ni kama vile hivi uko kwa mtu wa mkubwa vile nyumbani kwa Potifa. Unajua kabisa nikikosea na huyu mama maisha yangu kabisa, na unajua unaenda gerezani.
Yes.
Na kweli alienda, lakini bado alichagua kusimama katika kilicho bora.
Yes. Yes. Yeah.
Na muda huo sisi sasa watoto au vijana wa kizazi hiki, watumishi, baadhi ya watu ambao ni waamini wao katika kizazi hiki, inakuwa ni changamoto. Unakuta mtu tu anaweza akaidiwa kitu kidogo sana. Yaani kitu kidogo sana ambacho hadi unasema jamani, yaani anakuwa kama wale kina Esau na ndugu yake, anauza uzaliwa wa kwanza yani kwa chakula.
Yes. Kwa sababu ya chakula na njaa.
Yes, kitu ambacho unaweza kukipata. Njaa inapelekea watu wanakosa integrity. So Yusufu ni mtu ambaye anatukumbusha kwamba hata kuna muda ukitaka kuyumba, ukitaka kumess up, kumbuka kuna watu kama Yusufu alikuwa kwenye mazingira ambayo kwanza ni ugenini, umeuzwa, umechukuliwa, uko nyumbani kwa watu, unafanya kazi, unaangalia nyumba ya watu, alafu ghafla mke wa bosi ambaye huenda bosi hajawahi kupokea kesi kama hiyo, wewe ndo wa kwanza, alafu upindue na ushahidi unaonekana kabisa umetoka nje, huna mavazi, nani utamueleza akuelewe?
Yes. Kabisa. Hamna mtu atakuelewa.
Yaani kwamba mama amekushinda nguvu, haiwezekani.
Haiwezekani.
Hakukuwa na justification. Lakini Yusufu pamoja na hayo yote akasema no, mimi lazima nisimame kwenye upande unaotakiwa. Na tunaona mafanikio aliyokuja kuyapata kule alikoenda, alitoka tofauti.
Kabisa. Yes.
Je, mara ngapi unavyo compromise kweli unapata matokeo unayotaka? Mwisho wa siku shetani unajua anapoanza kumharibia mtu, anakushika, alafu akishaharibu anakuacha peke yako upambane na aibu. Kwa Yusufu kama angeweza kuwa line na mke wa Potifa, huku mbele shetani angemwacha afu peke yake angeaibika. Lakini pale kwenye misukosuko shetani ni anafanya vitu temporary tu, anakutingisha na kutingisha, afu kule mbele ukishikilia msimamo, kule mbele unaona ushindi.
Yes.
So tukiangalia hata kina Daniel pia.
Kabisa.
Daniel alikuwa wako kwenye mazingira ambayo wanatakiwa waabudu miungu mingine, miungu ya kigeni, lakini aka hold on kwenye Mungu wake, akawa ratiba yake bado iko pale pale, pamoja na kutishiwa na kuchongewa na kufanya nini.
Yes.
Je, sisi mara ngapi ukichongewa unabadilisha msimamo?
Unasema mimi hapana.
Hapana, haiwezekani. Unajua Mungu ametupatia, inabidi tuendane na mazingira. Yaani ukiwa kuna ile ukiwa Roma fanya kama Waroma walivyo.
Yeah, tuwe na tolerance fulani.
Hapana, tuache kufanya nanilia.
Yes.
Yeah, when you're in Rome do as Romans do. No, please. Uweze ukasema when you're in Rome do as Romans do. Mfano ukienda umekuta watu wanafanya, yani tuseme labda watu wameweka, mtanisamee kwa lugha, kinyesi kwenye sahani, utakula?
Hawezi.
Hauwezi kula. Kwa sababu gani?
Yes.
Una reason. Kwa nini baadhi ya vitu ndio usi reason?
Yes.
Kwamba hiki kinaenda kinyume na Mungu. Kama unajali tumbo lako kwamba hiki ni kitu kichafu siwezi nikaweka, kwa nini vitu vingine usiweze kujali pia ukaona no, hii sitakiwi kufanya?
Kabisa. Yeah.
Na mwisho wa siku ukiona kina Daniel walivyoshikilia standards, walifika mbali.
Walifika mbali. Yeah.
Walifika mbali. Kwa mwisho wa siku, siku zote kweli kwenye kushikilia standard sio kitu kirahisi, lakini mwisho wa siku ukifanikiwa kutoboa unafika mbali kweli.
Yeah.
Na yeah.
Nimependa mfano ambao umeutoa wa Shadrach, Meshach, Abednego pamoja na Daniel.
Yes.
Kitu ambacho kilikuwa kinani impress zaidi ni kwamba kwanza walikuwa na uhakika na Mungu wao ya kwamba angewaokoa.
Yeah. Yeah. Yes.
Lakini napenda hii statement ambayo waliongea zaidi, wakasema kwamba hata Mungu asipotuokoa hatutaabudu hiyo miungu.
Asipotuokoa hatutaabudu hiyo miungu. Wana uhakika.
Maana yake they are ready not to compromise kitu chochote kile, hata kama matokeo yatakuwa tofauti, wanamwamini Mungu wao kwamba angeweza kuwaokoa.
Yeah. Tofauti. Yeah. Ya, kwa sababu hata kama Mungu akileta matokeo tofauti bado tunajua katika Yeremia ile 29:11 anasema maana ninajua mawazo ninayowazia ninyi.
Yes.
Kwa hata kama yakija impact ikiwa sio vile ninavyoona mimi ni sawa, bado najua as long as nilikaa kwenye nafasi ya Mungu, najua bado ana mawazo mema na mimi.
Kabisa.
Ni matokeo mazuri, mimi tu ndo sijaweza kutafsiri kwa sababu ya njia zake na njia zangu hazichunguziki. So hata katika mazingira yote ambapo ukiamua kusimama na Mungu ukaona vitu vimeenda mrama, havijaenda mrama, trust me.
Sawa sawa.
Ni interpretation tu, sisi ndo tunakosa.
Sisi tunakosa ya.
Lakini unajua kuna mwanadamu anaweza kuona labda mimi Mungu sasa nimetafuta kazi miaka 10 sipati, labda natafuta mtoto miaka 7 sasa sipati. Kwa hiyo sasa unasema sasa hapa tu ngoja nitafute namna zangu mimi mwenyewe, kwa sababu unaona labda Mungu amechelewa. No, kumbe unajua Mungu kabisa labda anajua hapa ningekupa katika miaka hii ya mwanzo kulikuwa kuna kitu kibaya kingekuwa kinatokea. Imagine unapewa, let's say you are being given a child afu anakaa mwezi anaondoka.
Mungu anakuhurumia sasa, ngoja nimhurumie mwanangu hataweza kuhandle hii situation.
Kabisa.
Ngoja nimsubirishe nije kumpa huku. Lakini sisi wanadamu hapo tunakuwa tushalalamika, tumeongea vitu vingi, tumecomplain, tumefanya kile na kile na kile.
Mm. Mm.
Kwa tukiendelea kubaki na kumwamini Mungu, unajua katika uadilifu integrity inakaa na maneno gani? Kuna uaminifu humo ndani unaingia, kuna uwajibikaji humo ndani unaingia, kuna kutunza ahadi zetu humo ndani kunaingia.
Mm. Mm.
Kwa kama wewe umewajibika kwa nafasi yako, umefanya kwa nafasi yako, kama kina Daniel wamefanya kwa nafasi yao, alafu sasa hivyo vingine yeye Mungu atajua.
Mm. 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 Yes.
Ya, kwa na hata sisi tunapokuwa katika mazingira yetu, kwa sababu hata tukimchukulia mfano, nimekumbuka mtu mwingine hapa ambaye tunaweza tukamuongelea, Yesu mwenyewe.
Mm.
You see?
Yes, yes. Mm.
Shetani pale alivyokuwa anampelekea baada ya siku ya maombi, mfungo wa siku 40.
40, yeah.
Tunachukuliaga tu kirahisi. Hebu kaa tu na njaa yani asubuhi mpaka mchana bila kwamba useme sijafunga.
Yes. Mm.
Yaani tu ikukute kale kaka vibe nako kapata kanjaa kale mpaka kuna muda unasikia kizunguzungu muda mwingine.
Yes. Yeah. Yeah.
Asa fikiria siku 40. Kwa shetani alivyokuwa anamfuata na majaribu ya namna ile, sio hakuwa mjinga.
Anamuonyesha milki za ulimwengu, yeah, utajiri.
Yes. Yes, anamuonyesha vitu vikubwa, utajiri, kwamba sijirushe, kwamba anamjaribu.
Yeah.
Afu ona anamwambia jirushe sio nitakudaka. Yaani kuna vimtego shetani anaonga anavitoa kama vile anakuchallenge prove uwezo wa Mungu.
Yes.
Yeah, kwamba anaweza kumwambia sasa wewe unasema mtumishi wa Mungu, hebu ngoja tuone itakuwaje.
Eh, yeah.
No, hapana, we have to stand kwenye nafasi yetu.
Mm. Mm.
Tuwe waadilifu, tuwe waaminifu na tuwajibike kwa sehemu yetu.
Mm.
Yeye Mungu anajua anatufanyia nini na anajua mambo mazuri aliyotuwekea in store for us.
Mm. Kabisa.
Ni sisi tu kuunlock kwa kubaki kuwa na waadilifu na waaminifu.
Mm.
Hatua moja huzaa hatua nyingine.
Natoa hatua nyingine.
Ya, tukishindwa hapa mwanzoni tukaonyesha ni watu tuko wagaigai. Siku hizi watu wana baby mamas, wana
Mm. Kabisa.
ma sponsor.
Yeah, my sponsors. Yeah.
Tunaona tu mtu yuko mjini anaishi vizuri, alafu anatuigizia na kuimba na kanisani yupo vizuri na anatoa na zaka, mind you.
Yeah. Na kanisani anakuja Jumapili na zaka anatoa, yes.
Na ni yuko mstari wa mbele kutoa michango ya kanisa kiasi kwamba anaonekana ni mtu ambaye don't mess up na huyo mtu sababu utakosana na viongozi.
Kabisa.
You see, kwa imekuwa ni hali ambayo inatokea.
Yeah. Uh-huh.
Sidhani kama ni kitu kizuri kama sisi watu wa Mungu tunatakiwa tuwe ni watu ambao ni wa msimamo kama ambavyo inatakiwa. Yaani ifike mahali watu wakisema jamani walokole tuonekane kweli.
Mm. Mm.
Wao wamekulia AGT unajua.
Yes.
Yaani zamani hizo watu kusema walokole, kuna certain picture.
Eh, yani watu wana, yani hata usemi, yeah.
Bado hata kizazi cha Gen Z bado mambo yanawezekana, unaweza tukaendelea kusimama na standard.
Mm. Mm.
Yeah, I believe it is possible.
Yeah. Yeah, ninaamini katika hilo kwamba standard ni kitu cha muhimu sana hasa inapokuja kwenye swala la imani. Tumeona mifano ya watu katika Biblia ambao walifanya vizuri.
Yeah. Yeah.
Na mimi nasema hivi, integrity inaanzia ndani, unaweza kuamua.
Kabisa.
Pamoja na mazingira nje ambavyo yanaweza akawa hayako supportive. Unajua bana, hakuna kitu kigumu kama kustand kwenye standard ikiwa mazingira hayakuruhusu.
Yeah. Haya support.
Niliona wakati namsoma kwenye Matendo ya Mitume, wakati namsoma kijana Stefano, alikufa katika umri mdogo sana, na alikufa akiwa anapigania imani yake, na katika integrity aliyokuwa nayo hakuwa ready kucompromise ule ukweli wa maandiko halisi kuhusiana na kile ambacho Mungu alikuwa anakisema kuhusiana na habari ya imani.
Yeah. Imani yake. Ndiko. Yeah. Yeah. Yeah.
Na tunaona Stefano watu wakiwa wanamsagia meno, wakishika mawe mpaka wanampiga mawe, na bado hakuwa ready kucompromise.
Unaruhusu. Kubadilisha. Yes.
Alikuwa na integrity ya hali ya juu sana.
Yeah.
Hakuweza kubadilisha, na huo ndo ujasiri ambao tunautamani kwa vijana.
Yeah.
Tunatamani vijana wawe na integrity ya hali ya juu sana, vijana wawe na uadilifu wa hali ya juu katika kila nyanja.
Yeah. Kabisa.
Tunapokuwa makazini, tunapokuwa katika kila, sio unataitiwa tu kidogo, umechukua hela hapa, tunaona leo kuna watu kwa mfano kama wahasibu, ni rahisi sana kwao kuiba pesa.
Yeah.
Unajua mtu anaweza kaiba pesa na kwa sababu hajulikani na haonekani, kwani shingapi bana?
Yeah. Yeah, kweli.
Ya, na nachukua tu pesa hapa, nitairudisha, nitaweka hapa. Lakini tunaona namna ambavyo unaanza hivyo taratibu ndivyo ambavyo unazoea na uadilifu unakuwa sio wenyewe na sio uhalisia.
Yeah, unazoea. Yeah.
Tuna vijana wengi ambao wanapitia depression, wanapitia changamoto, msongo wa mawazo mkubwa, wanapitia kuchanganyikiwa, wanapitia katika moments ambazo wanatamani kukata tamaa, ama pengine wengine wameshakata tamaa.
Ndio.
Tunaona leo hii vifo ni vingi vya vijana, wengine waki commit suicide.
Ndio.
Tunaona wengine wakipoteza mwelekeo wa maisha, lakini yote hii ni kwa sababu wamekosa tumaini katika mchakato ambao wanaupitia.
Kabisa.
Pengine walimuomba Mungu baadhi ya vitu na Mungu ni mwaminifu na huwa anajibu, lakini pengine hajajibu vile ambavyo wao wameexpect katika wakati huo. Na sio hivyo tu, vijana wengi tumeona wakicompromise values zao, wakikosa integrity wakati mwingine kwa sababu tu wamekuwa katika kusubiri kwa muda mrefu na wamekuwa katika dimbwi la mawazo mengi sana baada ya kuona ya kwamba vitu haviwi vile ambavyo vimekuwa.
Ndio.
Na tunatamani vijana wawe ni mfano. Tumesoma katika maandiko na tumesikia kutoka kwa vijana wengi kwenye Biblia namna ambavyo walikuwa na integrity na namna ambavyo ukiachana na mambo magumu ambayo wameyapitia, lakini waliweza kuvuka.
Ndio.
Kwa hiyo natamani leo vijana waelewe hiko kitu. Mimi nampenda sana David. David akiwa anakuwa, amekuwa katika mazingira magumu sana.
Ndio.
Kulikuwa na kila sababu ya yeye kucompromise values zake, lakini tunaona David alisimama na aliweza kuvuka hapo alipo na akawa mtu mkubwa.
Yeah.
Kwa hiyo destiny kubwa ina attract persecutions kubwa, na katika huo mchakato kijana ni lazima umaintain integrity yako, values zako za imani kama kijana, kwa sababu tunaamini ya kwamba Mungu wetu ni Mungu mwaminifu na huwa ana provide pale ambapo unahisi ya kwamba hawezi kuprovide.
Ndio. Ndio. Yeah. Yeah.
Unajua changamoto kubwa ya sisi waamini ni kwamba tunamwamini Mungu katika baadhi ya vitu tu. Kuna vitu fulani tunafikiri hiki Mungu hapana, hawezi.
Hawezi.
Kwa hiyo tunajitafutia wenyewe njia tofauti ya pembeni ambayo tunajua kabisa kwamba hii njia inaweza ikatupeleka mahali fulani, lakini kumbe katika kukosa huko integrity ndo tunapotea.
Ndio.
Maandiko yanasema katika kitabu cha Mithali ya kwamba iko njia ionekanayo njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti.
Machoni pa mtu. Mauti.
Kwa hiyo mtu anaweza kuopt akadiverge katika njia ama plan ambayo Mungu ameiweka, akifikiri ya kwamba anajitafutia solution ya jambo ambalo analitaka, lakini kumbe anaweza kawa anaingia katika njia ambayo sio sahihi. Kwa hiyo kijana, usikate tamaa. Kijana, jifunze kumwamini Mungu, jifunze kumaintain integrity ya imani yako na kila kitu kuhusiana na maisha yako ya kila siku.
Ndio.
Kuna njia, kuna nuru mbeleni. Kuna njia ambayo Mungu ameiweka ambayo itakuondoa kutoka katika hiyo depression ambayo unayo, itakuondoa katika huo msongo wa mawazo ambao unao, ambao unaweza kukupelekea kukosa integrity katika baadhi ya mambo na ukawa unapoteza lile tumaini, unapoteza ile njia, kwa sababu kwa Mungu Bwana hakuna kuruka darasa.
Kabisa. Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo ukidiverge ukaenda njia nyingine, manake atakurudisha pale pale namba moja ulipoishia, ili ujifunze zaidi ya kwamba unatakiwa kumaintain hiyo integrity yako, kumaintain values zako kama mwamini.
Pale pale ulipoishia. Yeah. I mean. Yeah, ni kweli na niungane na wewe mtumishi wa Mungu. Tunapokuja kwenye swala letu sisi vijana, hasa vijana wa karne hii ya kwetu yenye mambo mengi sana, yenye utandawazi wa hali ya juu, yenye changamoto nyingi sana ambazo kila siku zinamsonga mtu.
Kabisa.
Hawapo nyumbani, hawapo kazini, hawapo mtaani, hawapo kwenye mitandao. Pressure ni kubwa, watu kwenye mitandao wanaposti mambo makubwa. Ukijiangalia wewe unasema hivi, mimi niko serious na maisha.
Yes, yes.
Yaani unajua, unaona watu wa umri wako wana miaka si 20 na ngapi, wana magari, wana nini, wana mabiashara, wana vitu gani.
Wana magari. Yes.
Alafu ukija kujiangalia wewe unaona kabisa hakuna kitu ambacho unacho. Unaona sasa, Mungu wangu, mimi itakuwaje? Kwa mwisho wa siku unakuta mtu anakata tamaa, anapata msongo wa mawazo. Mwingine unakuta labda ameomba Mungu siku nyingi labda aoe au aolewe, na miaka inazidi kwenda, jamii inazidi kumsimanga yeye mwenyewe.
Kabisa.
Yani unajua kuna ile kila unakutana na watu unakwambia utaolewa lini, like kama vile kuna mtu amemweka alafu umemkataa, you see? Kwa unakuta kuna vitu vingi vinavyowafanya watu wanakuwa na pressure kubwa ambayo mwisho wa siku inawapelekea wanaacha uadilifu.
Kabisa.
Unakuta labda ni binti au kijana alikuwa mwaminifu sana kwa Mungu, lakini ile pressure ya jamii, pressure ya masimango ya watu, utapata lini mtoto?
Mpaka lini mtoto?
Yani mtu unakutana naye, kuna maswali ambayo lazima watu wajifunze pia nayo, nadhani ni elimu tutakuwa tupewe kutokuwauliza watu. Unajua kuna vitu unamuuliza mtu una trigger vitu ambavyo yeye binafsi unakuta anaendelea kupambana navyo, Mungu anaendelea kumuimarisha.
Yes, yes.
Kwa unakuta mtu anaulizwa mambo kama unaolewa lini, utaoa lini, mbona huna mtoto, umejenga, unafanya Kazi gani? Unalipwa shilingi ngapi?
Mm.
You see, vitu kama hivyo.
Yes. Yeah.
Mwisho wa siku tunapeleka watu wanakuwa na misongo ya mawazo ambayo wengine hadi wanajiua, mwingine anaenda kuwa anaingia kwenye madawa ya kulevya, kwenye uraibu wa madawa ya kulevya.
Mm. Yes, kama hivyo. Kabisa. Yeah.
Mwingine hata anabidi sasa, kwa sababu amesimangwa sana na jamii na haolewi na umri unaenda, inabidi tu aende sasa akalale na mtu yoyote random apate mtoto.
Mm. Mm. Mm.
Anaona sasa mimi kwa kweli swala la kuolewa naona limekuwa changamoto, acha tu nizae na mtu yoyote.
Mm.
No, sisi ambao tunamwamini Mungu na, yani I understand the pressure is very big, lakini nikutie moyo kwamba katika kila unachokipitia Mungu yupo na anaendelea kukupigania na ana mpango ulio bora kwa ajili yako.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Usikate tamaa wala usiache njia ile bora.
Mm.
Unataka kazi ni muda mrefu. Hata usianze kuhangaika kwenda kuanza kutaka kutembea na mabosi, kuanza kutoa pesa nyingi, una compromise.
Kabisa, una compromise.
Hapana, shikilia msimamo wako. Kuna kazi nzuri na kubwa Mungu ameiandaa mahali.
Yeah, man.
Kila akiziangalia hizi ndogo ndogo anasema hapana, mwanangu haufai hapa.
Kabisa.
Kuna ile kubwa ambayo inakufaa wewe.
Mhm.
Relax, mwamini Mungu.
Mm.
Kikubwa tu uwe una uhakika kwamba kweli unamtegemea Mungu.
Kabisa.
Maana napo kuna tofauti.
Mm.
Kama umtegemei Mungu afu unataka vitu vitokee ni tofauti.
Mhm.
Kweli hakikisha unamtegemea Mungu, lakini pia hakikisha kwa sehemu yako umefanya wajibu wako.
Mm.
Mfano labda sisi wengine labda unataka tupate labda kazi nzuri, lakini ukiangalia, je, tumekaa katika nafasi ya kupewa kazi?
Mm.
Ukipigiwa simu wewe na watu unaongeaje?
Mm.
Unapigiwa simu, halo, mtu simjui simfahamu, naweza kusema wewe nani?
Unataka nini?
Nani kakupa namba yangu? Unataka nini?
Nani kakupa namba yangu?
Sema haraka haraka wewe ndio umepiga. No, labda mtu amepata namba yako kwenye CV yako ulishare somewhere, amekupigia.
Yes.
Pokea kwa polite way.
Yes.
Habari za saizi, samahani, naitwa Miriam, wewe mwenzangu nani?
Mm.
Anaona kabisa huyu mtu ana adabu.
Ana adabu.
Hata kazi unapewa.
Kabisa.
Kwa kweli unalalamika hujapata kazi, na wewe umejiweka mazingira ya kupewa kazi?
Mm.
Au watu wakikupatia opportunity tu ya kukujaribu siku mbili tatu unafanya vituko? Au labda unataka kuoa, lakini je, watu wakikuona kweli unatoshea kwa baba wa familia?
Mm.
Unatoshea kwa mama wa familia? Mungu naye muda mwingine anahurumia, anasema sasa hapa huyu kijana wangu ngoja tu nimpe kwanza nafasi aendelee kusogea sogea.
Kabisa.
Lakini kwa tusikate tamaa, tusivunjike moyo, tuweke wajibu wetu vizuri, tuwajibike.
Mm. Mm.
Alafu sasa tumtegemee Mungu, tushikilie imani, tudumu katika maombi, tujitie moyo, tuachane na pressure za dunia.
Mm. Mm. Mm.
Vitu havitutokee katika kila mmoja na mambo yake. Hata mimi kuna mambo yangu nataka niyafanye, hayajatokea bado.
Mm.
Na naendelea kumwamini Mungu. Kwa kuna mtu unaona A imekamilika, lakini kwake kuna B yake haijakamilika.
Kabisa.
Usije ukajiona kwamba wewe ni mkosefu kwa sababu unajiangalia watu wengine. Na kitu kingine tuache kujilinganisha na watu.
Mm. Kabisa.
Yaani maisha yako yachukulie kama ni maisha yako wewe na Mungu.
Mm.
Mwambie Mungu umenipatia 1 2 3 4 5. Asante. Fulani yuko 1 2, sijui maisha yake, sijui ana, na wengine unaweza uka compromise viwango vya Mungu, kumbe wale ambao unataka kufanana nao wanaishi maisha ambayo sio ya Mungu.
Mm. Kabisa.
Mwingine ni anadanga, mwingine ni anauza madawa ya kulevya, mwingine ni mwizi.
Mm.
Wewe huku umepata pressure ya bure, kumbe ulikuwa unapata 5,000 yako halali, unataka uanze kupata laki, huridhiki.
Kabisa. Mm. Huridhiki. Mm.
Kile ambacho Mungu ametupatia turidhike, tuache kunungunika. Mpendwa kijana mwenzangu, nikwambie Mungu anakuwazia mema kuliko unavyodhani.
Kabisa.
Yaani katika hiko unachopitia, hata kama ni kimekufikia, kimekukaba to which extent, kwa kiwango gani, usikate tamaa, usilegeze kamba, usiharibu viwango vya Mungu.
Mm. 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 Hallelujah. Yes.
Kuna siku tu Mungu atakushikilia, atasema jamani, mwanangu amejishika sana, ngoja hebu nimsaidie.
Mm. Mm.
Unavyozidi kukaa vizuri na Mungu, unazidi kutengeneza mazingira makubwa ya kupokea kile ambacho amekupatia.
Mm.
Na naoga natolea mfano wa mbwa na tembo. Mbwa labda anaweza akakaa kwa mwaka akazaa mara nyingi sana, vitoto vingi vidogo vidogo.
Sawa sawa sawa.
Lakini yeye tembo labda wamepata ujauzito sawa na mbwa siku moja.
Mm.
Tembo siku zote tu yeye ujauzito upo, mwaka unapita, unafika.
Upo mwaka yeah.
Lakini mbwa kila siku anazaa anamcheka na angalia mwenzangu. Kwa sababu gani? Hajui kile tembo amebeba ni kikubwa, kinahitaji space ya kutosha.
Ni kikubwa. Mm. Kabisa.
Kwa unaweza kuwa unaona unachelewa, lakini what you are carrying needs more space of growth.
Mm.
Mungu anaendelea kukuandalia mazingira. Anajua kabisa wewe unatakiwa ukawe bosi mkubwa huko Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo anakuandaa vizuri, akupe skills mbalimbali.
Mm. Mm.
Lakini wewe umeshapalangana, umeenda kugombania kuwa katibu kata huko wapi?
Mm.
Umetoa rushwa upate ukatibu kata.
Kabisa.
Alafu ukishapata huko unadhani utaendelea kufanya application za si una relax umepata kazi.
Hapana. Una relax.
Yeah, lakini pia Mungu anakunyima ili uendelee ku apply, ku apply, ku apply, ku apply, mwisho apply kinachokufaa.
Yeah. Mm. Apply. Kabisa.
Kwa tuendelee kumwamini Mungu, tusikate tamaa na
Amina.
hata tukishawishika kiasi gani, tusikubali kuharibu vile viwango vya Mungu na watu wakamuone Mungu kupitia sisi.
Mm. Mm. Wow.